Kuna nyakati katika maisha, especially neno likishatoka kwamba ni wakati wa kusahau kumbukumbu zote zilizopita mbaya ambazo zimekutesa. Kuna wakati katika maisha inabidi ujiachilie mbele za Mungu ili uweze kupona. Tatizo la watu wengi, wanataka kumwonyesha Mungu huzuni kila siku. Hakuna hata siku unataka kumwonyesha Mungu kwamba Mungu, hebu niangalie leo. Leo nina furaha. Leo nina furaha. Kweli leo siombi kitu, leo nina furaha kabisa. Hakuna hata siku unataka kumwonyesha Mungu hivyo. Ni makosa. Ni vizuri wakati, yani ni kama wewe tu hapo ulivyoketi kwa mfano, una rafiki yako ambaye kila siku ukikutana naye yeye analia tu. Yani akishakuona anaangua kilio. Chukua mfano huo, weke huo ndio huo mfano sasa. Yani huyu ni rafiki yako au labda ndugu yako, lakini kila akikuona, yani akishakuona tu anaangua kilio. Analia mpaka unasema sasa wewe mbona unalia hivi? Na hakuna siku itabadilika. Hiyo ni shida. Ni shida inahitaji ukombozi. Na mwingine hata akikombolewa bado kumbukumbu za kulia zinarudi. Kwa hata akiwa huru, yuko huru kabisa, lakini tu basi akifika kwenye eneo hilo tu anaanza tu kulia tu, analia tu, analia tu. Lakini kuna nyakati za furaha. I believe, naamini kwamba Mungu ameweka huduma kama hii pamoja na watu kuja na mateso, lakini wakishafika waweze kuwa huru, warejee furaha yao maishani, warejelee furaha iliyokuwa imefanyaje, imepotea. Inawezekana ni mambo ya maisha yamekutesa, inawezekana ni marafiki, inawezekana ni ndugu, inawezekana wazazi, inawezekana ni watu wa kule kazini unakofanya kazi, inawezekana ni mume, inawezekana ni mke, inawezekana ni boyfriend. Now uka escalate kutoka kuwa na boyfriend mpaka kuwa na boyfriends. Then you are confused. You don't know who is who na nani ni sawa. Inawezekana ni girlfriend. Tangu umemshika yule girlfriend wa kwanza alikuzungusha kichwa hivi, alivyokuambia amekuacha, hukuamini amekuacha. Kwa hiyo sasa unalia kama mtoto, wakati kuna wengi wa girlfriends wako wengi, unaweza kutafuta mwingine. Unajua kuna wimbo zamani sisi wakati tunakuwa vijana tuliwahi kusikia redioni. Jamaa alijaribu sana kutaka kumsahau aliyepita. Kwa hiyo anasema nilikupenda sana. Alafu anasema namuomba Mungu anisaidie nipate mwingine kukushinda wewe ili niweze kukusahau. Kuna neno kabisa. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kumsahau, isipokuwa unachotakiwa ni kupona kumbukumbu zilizopita. Basi. Yani once you are healed, you are healed. Na ukishapona basi. Kwa wengi wenu mna kumbukumbu nyingi za zamani. Wengine labda ni malezi, the way you were brought up, jinsi ulivyolelewa.
Kila unapojaribu kwenda kufiti mahali katika community au jamii fulani, haufiti kutokana na nini? Aina ya malezi. Kwa hiyo ukishaanza kufiti, unaanza kuingia kwenye jamii fulani ya marafiki, wanakupa majina kutokana na jinsi tabia yako haifiti kwenye ile jamii. Na kile kitendo huwezi kukisahau. Unatamani siku moja labda Mungu anakubariki, umekuwa hivyo, unasema yani siku Mungu akinibariki nitaenda kuwaonyeshea kuwa nimekuwa mtu tofauti. And you wonder kwa nini unachelewa kubarikiwa. Kwa sababu a motive behind, makusudi nyuma ya lengo au tamanio au shauku ni kuwaonyeshea watu wengine waliokuumiza, watu waliokutesa. Kwa hiyo unataka ufaulu maisha ili ukawaonyeshee. Na Mungu anakamata lile neno kuwaonyeshea. Akishakamata hakuruhusu kufanikiwa. Kwa hiyo unabaki mahali pamoja kwa muda mrefu. Au relationship, mahusiano. Mwanamke au mwanaume aliyekuacha, unatamani upate mwingine kweli ukamuonyeshe kwamba sasa una mtu ambaye, lakini ukweli hawezi kuwa zaidi, kwa sababu kila mtu anakuja katika design, kila mtu anakuja katika design yake tofauti. Kwa hiyo wewe chukua ulichopata, nenda. Tangu uhusiano wa kwanza ulipovunjika, haujawahi kupata uhusiano uliotengemaa. Kwa hiyo kila mara unakumbuka uhusiano wa nyuma, kurudi, unakumbuka nyuma ule uhusiano, lakini kurudi haiwezekani. Sasa unafanyaje? Unatokaje hapo? Hamna kitu kibaya katika maisha kama kumbukumbu mbaya. Well, kuna kumbukumbu nzuri. Zipo nyingi ambazo ni nzuri. Nyingi. Lakini pia whether ni nzuri au ni mbaya, huwezi kuishi kwenye kumbukumbu. Neno tu kumbukumbu peke yake, huwezi kuishi katika kumbukumbu, iwe ni nzuri au ni mbaya. Whether ni nzuri ilikuwa then, not now. Now that was then and this is, hiyo ni kumbukumbu nzuri. Yaani unaiwaza, kila ukiwaza, hata kama unakula unaacha, unaanza kufikiria. Unawaza, I wish those times zingerudi tena. Haziwezi kurudi. By the way, huu ni mwaka 2019. Nilikuwa nasafiri na mme wangu, tunakwenda, tuna starehe, tuna enjoy huku na huko, lakini leo tumekaa tu hapa ndani mpaka hata makochi yametoboka. Now, that was then. This is now. So don't dwell on your past. Cha msingi kilichopo, tafuta viraka vyote, fix your couches. Tengeneza makochi yako ya Baba alikuwa na uwezo sana, alikuwa anaweza, leo hana uwezo, hatuwezi hata kutoka kwenda kula ice cream. Tulikuwa tunaenda kula ice cream. Now that was then. Maybe something has happened. That was, and this is, ndio. Hiyo ilikuwa wakati huo. Alikuwa anaweza, sasa hawezi, mmejikuta mmeketi. Utaishi kwenye kumbukumbu? Labda ni wakati sasa wa kuanza kuangalia njia zingine za kuweza kurekebisha life pale nyumbani, ikae vizuri, angalau wewe sasa pale umtoe baba kwenda kula ice cream. Inakubalika kwa sababu hakuna lebo kwamba wewe huwezi kununua ice cream. Hamna mwenye lebo ya kununua ice cream. Iliyokuu inaposhindwa kuna inayosaidia. So don't dwell in your past. Usikae kwenye nyakati zilizopita. Ndio maana nikasema hata kama ni kumbukumbu nzuri, usiruhusu ukaishi kwenye hiyo muda mrefu, kwa wakati hapa ulipoketi hamna kitu. Sometimes ni vizuri to let it go. Ukikumbuka kidogo unafurahi, lakini unaendelea, sio unaishi pale mpaka inakuwa ni ugonjwa. Na leo tuna deal na kumbukumbu mbaya. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, yani hata uwe askofu, uwe mchungaji, uwe nabii, una kumbukumbu zako, ziwe nzuri au mbaya, and you have to deal with it. Kukwepa kumbukumbu mbaya maishani ni sawasawa na kukwepa ukweli fulani kwamba hutaweza tena kuendelea mbele. Ni sawa na mtu anayejaribu kukimbia kivuli chake. Nani anaweza? Labda uliwahi kujaribu siku moja ukafaulu kabisa, ukakimbia, ukaona kabisa umekiacha kivuli hakifuatani na wewe kabisa. Yaani hapa naangalia watu wengine kumbukumbu zao mbaya nzuri zimegeuka ndio mto wa kulalia. Wazungu wana neno zuri, wanasema it's time to get over it. You have to stand tall. Unanyanyuka juu kabisa, unavuka zile hali na unaenda mbele. Hata mtu aliyekufa, hata alikuwa mzuri vipi, hata alikuwa mwema vipi, akishakuwa ameenda, utakachobaki nacho ni kumbukumbu, nayo hutairuhusu ikutawale. You have to get over it. Kuna watu wengine walikuwa na watu wao, wapenzi wao, wapendwa wao, kuanzia wazazi mpaka wale watu wa ndani wa muhimu zaidi. Walipoondoka, anachobaki nacho ni kumbukumbu. Kuna wengine zimewapiga vibaya. Inawezekana mtu ameondoka wakati ambapo ulikuwa ndio una muhitaji zaidi. Na kuna wengine wameenda mpaka vita na Mungu. Na kuna wengine walikuwa wanampenda Mungu, mtu alipokufa tu wa namna hiyo alimwacha Mungu kwa sababu alisema there is no God. Mungu anawezaje kunichukia akamuondoa mtu mzuri namna hii? Na kuna watu wengine ambao wako duniani nao wakakujibu zamani, waliimba wakasema kazi ya Mungu haina. Huyu aliamua kuishia hapo. Na sisi lazima tujifunze baadhi ya vitu. Ujue kuna mwingine anakufa mara moja tu baada ya mwenzake kufa. Kuna ishu kama hizo. Yaani tu kwa sababu mwenzake alikuwa ni everything, na akimkumbuka ni machozi yanamtoka muda wote, hawezi kupenya tena. Labda wewe halijawahi kukutokea, lakini kuna watu ambao limewahi kuwatokea, na hao wanaelewa ninachokiongea. Mimi nakumbuka mimi kwa kweli nina ujasiri. Mimi ni mtu nina nguvu sana.
Na uwezo, yani acha nguvu, achana na mambo ya nguvu za kiroho, hata tu nguvu za kwenye akili na mawazo kustahimili vishindo. Na uwezo wa kustahimili sana. Lakini Bwana, ngoja niwahadithie kitu kimoja ambacho kilinishinda. Siku mdogo wangu alipokufa, na tulikuwa tunagombana gombana sana na mdogo wangu. So mdogo wangu yeye mara nyingi aliona, kwa nini wewe brother umefanikiwa sana alafu mimi unisaidii? Basi nampa gari anauza, nampa hiki anachukua, basi yani sio mtu alikuwa mtulivu sana. Lakini tu nilimpenda, fact kwamba ni mdogo wangu, nilikuwa na moyo wa kumpenda. Sasa siku alipokuwa amekufa, wala sikulia bwana, nilijikaza kabisa. Lakini siku moja bwana, ishapita kama miezi miwili sijui, eti nimekaa na picha nimeangalia hivi nikasema I can't believe mdogo wangu umekufa. Na nililia ile ya ukweli, ile mpaka watu wangu wa karibu wamekuja, baba vipi tena? Baba miezi. Now, kila mtu ana mzimu wa kumbukumbu ambayo ikikufuata hauwezi kubaki ulivyo, unavunjika vunjika kabisa. Nao msijifanye kama ni watu mmekuwa vyuma vile vilivyokaza. Kila mtu anao. Kwa hiyo akawa na sasa baba, si. Sasa eti nimepanga picha karibu 4 hivi naziangalia, ikabidi waniondolee zile picha, waseme huyu kitu kinachomsumbua ni hizi picha. Wakazi collect zote. Kawa naambia acheni jamani, niacheni jamani. Wewe hujawahi kunikuta nikilia katika staili hiyo. Huwezi kunibembeleza, sibembelezeki. Hebu angalia watu wengine na waangalia katika ulimwengu wa roho, hata kucheka wacheki bado wana matatizo yamewajaa. Yaani leo utacheka upende usipende, kwa sababu na kutoa kwenye kumbukumbu mbaya, na kinachokufanya usicheke ni kumbukumbu mbaya. Ah, come on now, come on now. Come on now. Come on now. I mean, you gotta stand tall. Alafu baadaye unajua nilikuwa nalia nikaanza kucheka. Walipoondoa nikaanza kucheka. Unafahamu ile hisia ya kulia huku unacheka? Ndio hiyo, nikawa nalia huku nacheka. Na afu nasema hivi, hivi kweli na mimi ilikuwaje tena? Sometimes haijalishi uzuri ulionao. Au unashtukia uko mzuri lakini jamaa anakuambia hakutaki tena. You wonder, kuna nani tena mwingine duniani? Wapo. Ukija kuonyeshwa aliyekwenda kumpenda ni mbaya afanani na wewe. Nilikwambia mtacheka whether mnataka au hamtaki. Lazima kumbukumbu mbaya tufanyeje? Tuzifute zote. Hata ungemuuliza, sasa wewe umeniacha mimi umeenda kumchukua mtu kama yule, hebu niangalie nilivyo. Anakwambia nimeenda kuchukua tofauti ya wewe ulivyo. Okay, hamjaelewa. Lazima tufute kumbukumbu mbaya. Kumbukumbu mbaya maishani ni sumu. Zinaua maono yako, zinaua kila kitu maishani. Kwa hiyo baadaye na mimi nalia huku nacheka, baadaye nikasema, nikawaambia hivi, lakini kweli nilikuwa nalia nini? Hii elimu yote ninayojua afu nalia. Ni kwamba hapo nimekuwa binadamu, kuna kitu fulani ndani kabisa kimeshikwa. Sasa kule ndo hayo yaliyotokea. Kila mtu maishani anapitia hapo. Yesu Kristo alipitia hapo. Na alipita hapo mpaka akafika mahali akasema, sasa Mungu wangu, naona umeniacha. Kwa hii deal tulikuwa pamoja tuokoe wanadamu. Nimefika mpaka hii level naangalia kila sehemu sikuoni. Akafikiria kazi yote aliyokuja na jinsi amepigwa mpaka msalabani, akaangua kilio. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona? Malizia. Unamtumia rafiki yako, mbona umeniacha? Amekuacha sasa ili uwe na kumbukumbu. Inaingia kwenye nini? Kumbukumbu. Lakini lazima tupone sasa. Ni wakati wa kufanyaje? Wakati wa kupona. I mean, it doesn't matter. Mlikuwa mnasafiri kwa ndege kwenda Dubai na kurudi kwa furaha tu. Saa imefika, umeachwa, inabidi utafute kibasi. Acha kukaa kitandani unalia. Baada ya muda si mrefu utakuja kuzikwa na wazikaji. Ulikuwa na huduma, wengine una huduma nzuri, kuna wengine hapa mko watumishi sehemu makanisa mengine, una huduma nzuri kabisa kabisa, lakini ikawa inakufa, inaenda inakufa, mambo hayaendi vizuri, unakaa unalia, Mungu, mbona zamani kuwa na nguvu ya Mungu? Nguvu, hamna nguvu ya Mungu sasa hivi. Jiulize kuna nini? Ulichobaki ni kumbukumbu za nyuma. Sasa ni hatua ya kuanza upya, kuanzia hapa. Kuna mtu ambaye unamchukia, ndugu yako ambaye mmegombana kwa ajili labda ya mashamba, maeneo, nyumba, yani ukajitoa ufahamu mpaka ukaamua hata umuende kwa wachawi, na hivi baadaye ukaona haisaidii, ukaja ngurumo kuomba ili afe. Na anaweza asife, akaendelea kudunda tu na mali yako. Nyumba ni ya kwako, shamba ni la kwako, lakini anaendelea kudunda tu, anatumia. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kuwa wewe kitakachokuua ni kumbukumbu mbaya kuhusu jambo hili, na anataka kukumalizia hapo. Leo ni siku ya kupokea uponyaji. I mean, you gotta stand tall. Lazima usimame juu ya yale matatizo yote. Yaani panda mpaka juu ya mawingu, alafu zidi mawingu, simama juu yake. Wimbo wangu zamani, wimbo niliimba, E Bwana unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. E Bwana unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. Bwana unipandishe. E Bwana unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe tena. E Bwana unipandishe kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea tena. Bwana wewe wangu tu, Bwana wewe, Bwana nakutegemea. Bwana wewe wangu tu, Bwana wewe, Bwana nakutegemea. Bwana unipandishe. E Bwana unipandishe Kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe tena. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Bwana wangu, Bwana wewe wangu tu, Bwana wewe, Bwana nakutegemea, Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea, Bwana wewe wangu tu, Bwana we, Bwana nakutegemea, Bwana wewe wangu tu, Bwana we, Bwana nakutegemea. Bwana unipandishe, E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Imba tena moyoni mwako kwa nguvu. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea, Bwana wewe wangu tu, Bwana nakutegemea. E Bwana unipandishe, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe. Haleluya. Asante sana. Haleluya. Mwambie mwenzako hivi ndivyo tunavyopona. Amen. Keti niendelee. Kila mtu ana mzimu wa kumbukumbu unaomfuatilia. Au ni kitu kinakuja kule, kinakuletea vyote, kinajifanya kwamba kukwambia umesahau. This is where you came from. Huku ndiko ulikotoka. Huwezi kushinda, huwezi kuvuka. Who are you by the way? Kumbukumbu zinavyoanza kuja zinakuambia wewe ni nani? Unawezaje kuvuka hapo? Ndugu yako akuvuka, fulani akuvuka, fulani akuvuka. Wewe unawezaje kuvuka hapo? Huwezi, utakaa hapo hapo. Huku ndiko ulikotoka, utabaki hapo hapo. Shake it off. Kataa. Sema no. Sema no. Sema hapana, lazima niende mbele. Na ninakutamkia kwenda mbele kuanzia tarehe ya leo. Hakuna kumbukumbu itakayokurudisha nyuma wala kukushika, utakwenda mbele kuanzia hapa. Kwa sababu shetani katika kumbukumbu zako anazo mpaka picha zako. Anakuonyesha na picha zako jinsi ulivyokuwa. Kwa nini? Hataki uvuke. Lakini nabii mkuu anakuambia kwa neno la Bwana lazima uvuke. Lazima ushinde. Lazima uende mbele. Lazima ufanikiwe mbele. Kwa leo na deal na kufuta kumbukumbu mbaya. So Mungu ni Mungu wa second chance. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Anaweza kutupa nafasi ya pili. Mara nyingine wengine anawajalia nafasi ya tatu. Wanafanya makosa, lakini anawajalia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne. Na unapopewa nafasi, second chance, ni jukumu lako wewe sasa kuprove, kuthibitisha kwamba unaweza kuaminika. Nataka tusome mstari mmoja hapa.
Some mstari mmoja. Kwa nini Mungu aliwatamkia neno hili? Tuanze na Isaya. Isaya 43 mstari wa 18 hadi wa 19. Mistari miwili tu. Lakini baada ya hapo tutakwenda mistari mingine ile niliyokuambia. Uone kwa nini Mungu anaweka katazo la kumbukumbu za zamani. Twende tusome.
Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19.
Ndio.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Now, hapo Biblia inasema haituambii kwamba ni mazuri au mabaya. Once ni mambo ya zamani, hayakusaidii sasa. Huwezi kuishi kwa harufu ya pilau ya jana, hata kama ilipikwa vizuri kiasi gani. Maadamu imekuwa leo, you need another pilau. Swala linakuwa unaipataje pilau ya leo? Maana ukisema tu ya jana ilikuwa nzuri afu ukavuta mto ukalala, umeisha. Kufa ni rahisi kuliko kuishi. Kuinuka, kuanguka ni rahisi kuliko kuinuka. Kushindwa ni rahisi kuliko kushinda. Kurudi nyuma ni rahisi kuliko kwenda mbele. Kusema nimechoka ni rahisi kusema kuliko kusema nina nguvu. Yatafakari hayo maneno ya katika mithali hizo zote nilizokupa hapa za kwangu. Tafakari. Kukaa kwenye maisha ya jana, maisha yaliyopita ni rahisi kuliko kucreate, kuumba maisha mapya. Unajua ni kwa sababu gani wana wa Israeli walipokuwa wanapiga hatua, kila Musa anavyowaambia twendeni, anawaswaga wao, wanakazana tu kuwaza, lakini tunakumbuka chipsi, tunakumbuka pilau, tunakumbuka vitunguu swaumu vya kule Misri. Yaani Musa anawaambia jamani, twendeni, lakini jamaa hawakubali. At one point Mungu akasema, Musa, my body, hao jamaa wanataka nyama, wanakumbuka, si ndio eh? Hebu acha tuwape nyama. Akawapa nyama, kware wakaja wakala mpaka wakafa, kwa sababu ya kumbukumbu ambazo hazistahili kwa wakati waliokuwa nao. Mimi nataka leo uachane na kila kumbukumbu, iwe ni mbaya, hata kama ni nzuri, haikusaidii sasa. Hata Waswahili tu huko duniani, nao Waswahili nao sijui vipi, wana misemo eti yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Hamjawahi kusikia kwani huo msemo? Hao jamaa hawana hata Mungu yani. Huo msemo walijifariji tu wenyewe, lakini unafaa. Sio unakaa, oh, unajua mimi yani huyu alinitukanaga sana, aliniambia yani oh, mimi yani kwa kweli nitalipiza kisasi. No. Yaliyopita achana nayo. Huu ni wakati mwingine bwana. Angalia mbele, kuna mambo mazuri zaidi ya baraka. Hapa naongea mambo ya kila siku. Yaani Roho wa Mungu ameniruhusu kuchimbua mambo ya kila siku mnayokabiliana nayo, yanayokuwa kama mzimu, hayataki kuwaacha kutokana na mlikotoka. Kwa hiyo nabii anakuja na neno kutoka kwa Bwana kuwaambia watu. Anawaambiaje? Sema.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Kwanza na zamani. Msiyakumbuke, only to remember haikubaliki. Let alone to meditate. Yani ile kukumbuka tu haikubaliki, licha ya kutafakari mambo hayo.
Kwa hiyo anakataza, katazo linawekwa kwenye nini?
Kukumbuka
Kukumbuka mambo ya kwanza, na zuio linawekwa kwenye nini?
kwanza, kutafakari.
Kuto kutafakari mambo ya zamani. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Mnaona? Mungu anakupa na solution kwamba badala ya kukaa unatafakari jambo lililopita, tazama nitatenda jambo jipya. Na mimi nikimwangalia huyu balozi huyu hapa, jinsi alivyokuja kwenye hii huduma na sasa alivyo, yani mimi binafsi tu nikitembea najua kuna Mungu. Yani hata yeye asipowashuhudia nyie. Balozi alikuja kwenye hii huduma akili yake haifanyi kazi, imegonga mwamba, kila kitu hakiendi. Lakini leo angalia, mpaka amekuja kuwa balozi wa nabii mkuu. Sasa akawaringie watu walioona amekwisha, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Achana nayo. Look, una maisha mapya. You have the whole new life to live. Why stuck on the past? Kwani unakwama na maisha ya kale? Huu ni mfano mmoja tu, lakini nikitafakari wengi wenu nikiwaangalia hapa, najua Mungu yupo. There is God somewhere. There is God here. Yeah, hallelujah. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Cha kukaa unalilia mwanaume mmoja utafikiri vile sijui nini. Wako wanaume wengine, kuna wako walio sahihi wanakusubiri tu umalize kufuta machozi wajitokeze. Umekaa unalia mpaka kubembelezeka inakuwa shida. Una nini wewe? Leo lazima upone leo hapa. Tangu mume wangu ameniacha na watoto nateseka, nataka kufa. Unataka kufa? Unataka kufa? Unajua hapo uliposimama na kifo hamna hatua nyingi. Unataka kufa kweli? Are you serious? Kuishi ni kazi kuliko kufa. Na kutilia akili ya kuishi. Achana na maneno ya kufa. Una maisha yote mapya mbele yako ya kuishi ya baraka. Only believe. Amini tu, yote yanawezekana pamoja na yale yasiyowezekana, yote yanawezekana. Come on now. I say come on now, come on now, come on now, come on now. Yeah. Keti, niendelea. Yaani I wish leo nataka upone kabisa. Na nataka nikwambie mwenye furaha ndo aliyepona ndo ana uwezo wa kukuambia maneno yakakuponya kabisa. Lakini mtu mwenye uchungu hawezi kukuponya, hawezi kukutamkia maneno ukapone. Hebu we niangalie mimi nilivyojaa furaha. Jamani, sina shida ya aina yoyote jamani, niangalieni. Naomba mpone, naomba mpone, natamka mpone, natamka mfunguliwe, natamka muwe wazima, kumbukumbu zenu zote ziwaachane na nyie, msonge mbele, mpige hatua. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sikilizeni furaha ya Mungu nipe anipenda. Sikilize, sikilize furaha mimi Mungu anipenda. Yeah! Hallelujah. Now listen, sikia. Daudi alipopita kwenye mapito akakumbuka vyote, akateseka nafsi. Biblia inasema alijitia nguvu katika Bwana. Na mimi niko hapa kukutia wewe nguvu. Yaani hapa nimeshinda vita vingi. Unaweza kutoka kwenye tatizo ulilonalo sasa. Keti. So Mungu anakuambia msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya sasa litachipua. Malizia pale.
Je, hamtalijua sasa?
Ehe.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Ndio. Yaani Mungu atafanya chochote ili wewe usikie furaha. Sasa hebu ngoja niwaulize tu swali, na naomba muwe honest, muwe wa kweli. Maana mpaka swali hili linakuja hivi, mjue hili swali ni la kinabii. Siku zote mimi nikikuuliza swali, unabii wako uko kwenye lile swali. Ni nani hapa? Najua ninachokiongea na najua hali halisi ninayoiona. Nauliza tu, nataka ule ukweli kutoka ndani yenu. Ni nani hapa ambaye ameshikiliwa na vitu vya nyuma? Mara nyingine akivikumbuka analia na anashindwa kusamehe na inakuwa ngumu, anasikia uchungu. Nyosha, uwe, yani tu uwe mkweli kwa nafsi yako. Nyanyua juu. Najua watu wengi tumepitia vitu kama hivyo. Teremsha. Leo ni lazima unafunguka kwenye hicho kifungo. Unatoka kabisa. Unatoka kabisa. Unatoka kabisa leo. Twende tena mstari mwingine. Zaburi 79 mstari wa 8. Twende.
Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumedhilika sana.
Ndiyo. Yes. Tunga Zaburi anasema tumedhilika. Tumedhilika sana. Tumepita mateso mengi kwa vitu tusivyo vijua. Tunakuomba e Baba wa mbinguni, usikumbuke juu yetu maovu ya yani yasije yakawa yanakuja juu yetu kwa sababu unayakumbuka. Kwa hiyo wanamuomba hata Mungu naye aache kumbukumbu zake, aziachie. Kumbuka Mungu alisema kwamba nitakupatiliza uovu wako mpaka kizazi cha 3 na cha 4. Daudi anasema no, inawezekana Bwana, kama Mungu ni rafiki anaweza akaachilia. Kama Mungu ni rafiki wa kweli anaweza akaachilia Bwana, akafuta kumbukumbu zake na yeye ili uende salama. Ehe, anasema rehema zako
Zije kutulaki hima.
zije kutulaki hima. Badala ya makumbukumbu mabaya, rehema zako zitukimbilie, zije kutulaki. Na ndivyo ninavyokutamkia leo, rehema za Bwana zikufuate, zikulaki kwa shangwe mpaka kumbukumbu zako zote mbaya zifutike maishani. Twende Isaya 43 mstari wa 25, alafu Waebrania sura ya 8 mstari wa 12. Twende.
Isaya 43 mstari wa 25.
Ndio.
Naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Ndio. Naam. Mungu anakuambia yeye ndiye. Anasema nini pale mwanzo? Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kuna mtu labda ulikuwa unaenda kwa mganga wa kienyeji, umebadilika, umekuja, Mungu amekufungua. Siku umekutana na yule mtu anakuambia hivi, wewe kweli utaweza utakuwa wewe kweli unampenda Mungu kweli, na ulikuwa unakuja kwa waganga wa kienyeji huko. Kwa hiyo zile kumbukumbu zinafanyaje? Zinarudi, zinakufuata, zinakuwinda, zinakuwa kama zina mshale, zinakuwinda, zinakufuata. Lakini Mungu anasemaje hapa? Anasema mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu ni Mungu wa haki at any given time. At any given time Mungu ni Mungu wa haki. Tusome tena hapa Waebrania. Waebrania 8:12. Kama hamjapata nitasoma.
Waibrania 8 mstari wa 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Naam. Powerful. Very powerful. Narudia, rudia tena hapo. Hata kama una Biblia umefungua, soma na yeye kwa sauti. Twende wote, twende.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo na nguvu. Yaani anatusamehe maovu yetu na dhambi zetu zote, na anasema hatazikumbuka tena. Hatazikumbuka tena. Mara ngapi mtu amekukosea tu unakumbuka kila siku? Mara nyingine hata kusalimiana naye kusalimiana tu yani. Mtu anakuambia vipi, umeshindaje, umefanya kisa eti aliniambia nisikae hapa nikakae pale. Tunaanzia mambo ya hapa hapa Yerusalemu kabla hatujatoka ya huko. Eti nilikuja nikaketi, akaninyanyua akasema kaa pale. Halafu ananisalimia. Hasa ngoja wakati wimbo unaimbwa kila saa jicho unamtupia. Yaani hapo ndani yako badala ya kumweka Mungu amebaki yule mtu kila saa. Now, kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, you can forgive it, man. You can let it go. Achilia iondoke hiyo. Kuna upepo tayari unapiga, unataka kuchukua hiyo kitu iondoke, lakini umeng'ang'ana nayo kama baluni, umeshika tu hutaki. Sasa unataka muondoke nayo? Let it go, man. Achilia kabisa iende hiyo. Achilia iende. Jiruhusu kuenjoy life. Kitu kimoja nijifunza katika maisha, wakati yule mtu unayemchukia huenda yeye ana furaha zake tu, lakini wewe huku ndani ndio unateseka, unakonda, unaisha kwa sababu unauwaza, unamuwaza, wakati yeye anakula maisha tu, wala hakufikirii. Ni kweli, Wala kufikiri. You can let it go. Achilia iende zake hiyo kitu. Usishike kama umeshika baluni inanyanyuliwa na upepo na wewe umeshika unairudisha. Upepo ukiwa mkali itakupeleka na wewe utaenda kuanguka usipojulikana. Achilia iende. Achilia iende. Na kuna wengine mtu ulimtunza sana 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 sana, alafu baadaye unasikia tena anaongea vibaya kinyume chako. Haya, na wewe na hela zote za kumtunza mtu unaanza tena, mimi kwa nini ananisema hivi wakati mimi nilimtunza, mimi ndo nimemfikisha hapo alipo. Well, kuna watu wengi wa kuwafikisha hapo ulipo. Achana naye. There's so many people ambao wanataka hiyo nafasi. Sio umekaa unashika baluni ambayo inapigwa na upepo, utaondoka nayo hiyo. Unapoenda kuangukia ni hatari. Achilia hivyo vitu viende zake. Kawaida vitu vyote vya nyuma, vitu vyote vya nyuma unavyovikumbuka ndivyo vinavyoathiri akili yako. Baadhi ya vitu ni kama vile ahadi zisizokamilika. Mchumba wangu aliniahidi ataninunulia wigi la 700,000, halikuwa. Halafu unaanza kulalamika. Utafikiri wigi la 700,000 ndo maisha yote. Basi kila likirudi kwenye kumbukumbu hilo, hata salamu hamna. Kama nilivyoongea pale mwanzo, mambo mengine ni pamoja na mahusiano yaliyovunjika. Mahusiano yaliyofanya nini? Hapo hii kesi watu wengi mko hapo. Maana life is about relationship. Kwa hiyo ile jambo limeathiri watu wengi sana. Unakumbuka nini kwenye mahusiano yaliyovunjika ambacho kila saa kinakuja kwenye akili yako? Hapa ninaleta hii vitu kwanza muendelee kuvitafakari. Unakumbuka nini kwenye mahusiano yaliyovunjika? Na hivi vitu vimefanya ushindwe kupiga hatua. Vimeathiri akili yako, vimefanya ushindwe kupiga hatua. Wapinzani wako pia, kumbukumbu kuhusiana na wapinzani wako. Neno upinzani tunaweza kulichukulia kisiasa. Upinzani lipo pia kwenye maisha yenu ya kila siku. Opposers au rivals. Labda unafanya kitu fulani alafu anatokea mtu ambaye anakuwa kama rival wako, mpinzani wako. Wewe unajisikiaje? Na huenda kweli alifaulu akakuweza vizuri katika biashara au kazi, yeye akafaulu akapiga hatua, ukajisikia kama loser. Kwa hiyo hujawahi kumsahau kwenye akili yako. Unamwombea mabaya kila itwapo leo. Kila siku unaomba apatwe na ajali. Kila siku unaomba afe. Na huenda hafi, unasikia amefungua na biashara nyingine na jambo lingine. Kwa hiyo kumbe unapoona yule anafanikiwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ulitakiwa upone ili uendelee mbele na maisha yako. Rivals sometimes ni message mnazopokea. Kina mama mara nyingine wanasema, fulani ananitukana kwenye message, kamchukua mume wangu.
Kwa hiyo ilikuwa miaka 5 iliyopita, lakini kumbukumbu zinafanyaje? Na kila ukikumbuka unafikiria, unamuombea afe, alafu hafi. Unajisikiaje? Na hapo ndo mahali pa kurekebisha sasa. Na huu ndo wakati wa kupokea uponyaji sahihi. Maybe ni shida iliyotokana na mahusiano, labda kuna uliambukizwa ugonjwa na mtu, tangu wakati huo unajuta. Hapa naomba mnisikilize kidogo. Kuna vitu vingi vinaumiza watu kwenye mioyo, lazima tupone. Nilikuwa nasema inawezekana ulikuwa kwenye relationship, baadaye ukagundua umeambukizwa ugonjwa labda kwa mfano, ukadevelop kitu fulani kama chuki. Kila ukikumbuka unasikia chuki, hasira, bila kujua kuwa sasa unafupisha maisha yako. Badala ungekuwa ni wakati wa wewe kuangalia mbele. Wakati wewe unakazana kuumia, maisha yako kufupika kwa sababu ya kuwaza kumbukumbu ya jambo lililotokea, kuna watu wanaenda kupokea uponyaji na wanapona, na kuna wengine wanakunywa dawa wanaishi miaka 20, 30. Lakini wewe umeishi miaka 5 umekufa. Kwa nini? Kumbukumbu za mawazo mabaya. But remember kwamba labda nikujenge jambo hili moja kabla sijafikia mwisho. Wakati wewe unalia na hiyo shida, kuna mtu mwingine hana dhambi, hana kosa, hajawahi kufanya dhambi yoyote, iwe ya uzinzi, uasherati, dhambi ya aina, ni mtakatifu, lakini amepatwa na kansa na anakufa haraka sana. Unaongeaje kuhusu mtu kama huyo? Hebu nataka tutafakari. Hapa nataka tutafakari kidogo. Maana uponyaji huu wa kumbukumbu mbaya za nyuma unakuja tunapotafakari kwa kina. Huwezi kufika mahali unapokwenda kama bado hujaondoka mahali ulipo. Huyu mtu ni mcha Mungu. Kuna wengine hata ni watumishi wa Mungu kabisa. Wamemtumikia Mungu miaka mingi, wamekuwa madhabahuni miaka mingi, hawajawahi kufanya dhambi, lakini amepata kansa tu akafa. Hamjawahi kusikia? Unalielezeaje hilo? Kwa wewe ambaye umebaki na kumbukumbu moja ambayo ya jambo linaweza kupokea uponyaji na ukapona kabisa, lakini huyu mwingine amefanyaje? Jibu, amekufa. Mimi nataka leo watu wote mpokee uponyaji. Acha kukaa kwenye jambo moja kwa muda, unapoteza muda wa maisha yako. How do you feel wakati umeachwa na mume wako au mke au whoever, then baadaye ukagundua kuwa yeye huko aliko amefaulu, maisha yameenda juu sana? Kumbukumbu zinazokujia ni zipi? Kwamba nimekuwa hivi kwa sababu aliniacha, nimekuwa balaa kwa sababu aliniacha. No, lakini unaweza kutengeneza maisha mazuri tena. Siku Zote muda upo. Siku zote muda upo. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Hamjazaliwa na baba mmoja. Kila mtu ana akili. Hamjaenda hospitalini mkafanyiwa operation ya kutenganishwa kichwa. Did you? Ulikwenda? Ni mtu alikuja humjui katoka wapi? Kasema wewe nakupenda. Na wewe ukasema haya nipeleke. So wote wawili hamjuani. Wewe nakupenda, haya nipeleke. Baadaye limetokea la kutokea, achana na kumbukumbu mbaya, jua kwamba kuna vitu vinatokea. Sio kila kitu kinachotokea duniani una majibu yake ya kutosha. Some of the things hatuna majibu kama binadamu. Ukishafika mbele ya nabii ukatamkiwa uponyaji wa nafsi yako, wa roho yako, ukapona, move on. Endelea mbele. Usikae kwenye balaa moja forever. Jihurumie. Wala kifo sio solution. Nataka nikwambie. Wala kifo sio jibu. Ukitamani kifo ni njia ya kutamani kuescape tatizo. Tatizo haliwe escaped au kukwepwa kwa kifo. Wengine mko mjini tangu mmekuja Arusha kutafuta kazi kutoka vijijini, unawaza, au kutoka huku kwenu, maybe umetoka Dar, umetoka wapi, umekuja hapa mjini kutafuta pia maisha. Kila ukiona maisha yanaenda vibaya unaanza kulia, unalalamika, kama sio babangu kuachana na mama leo ninge... No. No. Usibebe maovu ya baba yako ukayaweka juu yako. Achana nayo na kutenganisha nayo kabisa. Kama sio babangu mamangu kunisomesha ningekuwa mbali. Wapo waliosoma na hawajaenda mbali popote. You can still be a great hero. Hallelujah. Unaweza kuwa hero, unaweza kuwa mshindi katika maisha. Unaweza kuwa kati ya watu waliofanikiwa, walioface matatizo yote. Ngoja niwaambie, kuna watu ni viongozi wa wengine. Kama mimi, Mungu ameniweka nipitie kila ugumu maishani ili niwe kiongozi wa wengine. Kwa hiyo kila ugumu ukija nasema well, hamna kitu hapo, navuka. Kwa hiyo kitu ninachokuambia mimi ni cha ukweli, kiroho, kimwili, kiakili na experience. Nakwambia kitu ambacho ni sahihi. Unaweza kuwa mshindi maishani. Unaweza kujenga historia ya ajabu. Unaweza kufanikiwa ukawashangaza watu. Hebu fanya hivi, badilisha historia. Watu waseme hivi, mnamuona yule anayekuja na gari zuri, yule baba yake hakumsomesha, alikuwa na shida, hata alipooa mke akamkimbia, lakini angalia leo amefanikiwa. Jamani, ndio huyu anakuja na ile gari, yule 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 pale. Badilisha historia iwe namna hii. Badilisha historia. You can change your history. Come on now. Change it.
Change it. You're very important. You're so special. Unaweza ukitaka. Unaweza ukitaka. Only if you will, you can. Stop complaining of the past. Start doing of what is here now. Start facing the present, the reality of the present. Hali halisi ya sasa. Daudi alipoteza kila kitu katika vita. Actually, Daudi alikuwa na kumbukumbu mbaya. Imagine mpaka mtoto wake alitaka kumpindua, Absalom. Then Daudi, askari zake wakamwambia, mzee, we ni hero bwana, sisi hatuwezi kuvumilia, tunakuangalia unalia. We ni hero, sisi tumekuwa chini yako, tukaheshimika nchini kwa sababu yako. Hatuwezi kuvumilia we unalialia namna hii. Mwanangu amenipindua, mwanangu. Sisi tunaenda kukurudishia kiti chako cha ufalme. Na kuna watu Mungu anawaandaa kukurudishia kiti chako cha ufalme. Kuna watu kabisa katika ulimwengu wa roho na waona kabisa Mungu amewaandaa kwa ajili yako. But only if you stop complaining. Pale tu utakapoacha malalamiko na kumbukumbu mbaya. Keti. Waliondoka vijana wakaenda wakamkamata Absalom. Sikiliza Daudi anawaambia, jamani, lakini mkienda msimuue mwanangu. Unataka wewe ukituma mbwa kwenda kung'ata unategemea afanyeje? Tegemea ng'ate. Wakati unakula nyama, umeweka nyama na kidole ukakiingiza kwa bahati mbaya, wewe unataka meno yafanyeje? Yatakung'ata tu wewe mwenyewe kabisa. Utasikia utamu wa nyama na utasikia uchungu wa kung'atwa na kidole the same time. Nilikuwa Marekani, nilikuwa nawaambia wazungu, kuna kitu mnakiongea ongea, mimi huwa sikipendi. Nawaambia wazungu, huwa sikipendi. Kila saa kusema, oh, mama yangu alini abuse, baba yangu alini abuse. So what now? So what now? So mnakaa kwenye hiyo? It's time to go forward. Imagine mhubiri mkubwa anaongea hilo neno kwa miaka 50 ya mahubiri yake. Kila akiongea, I was abused when I was a little girl. Hata si haitusaidii kwa sababu kwanza si hatujawa abused. Kwa hiyo who cares? That's your issue, you deal with it. Na ukisha deal usije kutuhubiria sisi, tuletee chakula tule cha roho hapa. Kwamba mimi niwe nakaa naelezea mambo ya kuwa abused nilivyokuwa mdogo kila saa. Ilikuwa hivi ikawa hivi. Kumbukumbu hizo. Ilikuwa hivi ikawa hivi. Yani haikutoki kwenye kinywa chako. Haina maana. Stop it. Kuna vitu vingi vya kuongea, kuna vitu vingi vya kuvumbua, kuna vitu vingi vya kugundua, kuna vitu vingi vya kutunga, kuna nyimbo nyingi hazijawahi kuimbwa, kuna mashairi mengi hayajawahi kusemwa, kuna mahubiri mengi hayajawahi kuhubiriwa. There is so much to discover. The world is full of surprise. Come on Now. Come on now. Kuna nchi nyingi hujaenda. Kama unasikia unaumwa sana, muombe Mungu akupe nauli. Uende hata Zanzibar, hata mimi nitakuchangia. Ukapumzishe akili yako, kaangalie bahari Zanzibar, nenda kule Nungwi, wapi, tembea. Zanzibar unatembea kwa siku moja tu, ukipita barabara kuu unaambiwa hapa ndio umemaliza. Unazunguka hivi, umemaliza, unaondoka Zanzibar. Nitakulipia ya Tanzania. Jamani, watu mnakaa mnahuzunika, unajisikitikia. Umekaa unamwangalia mwanamke amevaa vizuri, unasema huyu unavyomuona amevaa vizuri atakuwa na mwanaume huyu. Sasa ulitaka awe na yule tembo kule nani kule Ngorongoro. Uliwahi kuona twiga ameleta nguo? Wewe katafute za kwako. Acha kukaa unaangalia mambo ya watu. You are wasting your energy and time. Unapoteza muda na nguvu. Halafu nikwambie kwa taarifa yako, ukishaongea hivyo baada ya hapo hamna malipo. Utakuwa unateseka tu ndani. Leo lazima tupone hapa. Lazima tupone. Kuna vitu vidogo tu vinawasumbua wengine. Nikimshika hapa mdada nikatembea naye mkononi, namwambia kwa hiyo ulikuwa unasema amefikaje kwa baba yule? Lakini nikigeuka nyuma nikasema wewe sasa unayesema amefikaje, njoo. Njoo. Bwana amenikumbuka. Nabii wa Bwana ameniona. Nimeuona mkono wa Bwana. Utaanza kuimba mwezi mzima. Na hapo utaniambia naomba nipige picha kidogo. Alafu utakuwa unaniweka kwenye Facebook kila saa. Watu wakikuuliza sasa huyu ni nani, unashindwa hata kuongea. Kwa sababu unataka wajue hicho unachowaza kichwani. Mwambie mwenzako haya ni matatizo. Lazima tupone leo. Kuna watu bado na Roho wa Mungu ananiongoza kusema bado wanakwama katika watu waliokufa. Kwamba tangu alipokufa babu, baba au mjomba au mama au watoto, maisha yangu yamekuwa sio mazuri. No, mimi nataka kukwambia leo hapa tulipo, pokea tu uponyaji, yatakuwa mazuri. Haya mambo yote ya kumbukumbu mbaya yanafanya uweze kushindwa kupiga hatua nzuri maishani. Kumbukumbu zote hizi mbaya zikija, utashindwa kupiga hatua maishani. Moja hiyo. Mbili, utashindwa kusamehe. Kuna vitu utajisikia vigumu kusamehe. Nikimfikiria mtu ambaye nimezaa naye watoto alafu ananifanyia hivi. Ha? Si lakini kuna siku mlifurahi. Hesabu yale mliofurahi, achana naye mabaya. Alafu mweke pembeni, endelea mbele na maisha. You are not alone. Sasa mimi sijui nitapigaje hatua. Mimi sijui nitaendeleaje, nitaendaje mbele. Utaenda mbele. Utaenda mbele. Na wanaume, mke wangu tangu amenikimbia maisha yangu yote yameporomoka. Yanaporomoka, yani ulikuwa umemwegemea.
Yaani mwanaume mzima ulikaa unamwegemea mke. Yaani hata njia sioni, sijui, kila nikiomba namuona yeye tu. Kwa hiyo alikuwa Mungu kwako? Alikuwa idol. Because kitu unachokiona muda wote ukifunga macho, ukitembea yuko mbele yako. Sijui nini, ukila huyo hapo. Hivi ni idol. Something that you worship. So kwa sababu kina interfere between wewe na Mungu, maana hata Mungu muoni kwa staili hiyo. Kwa hiyo inabidi Mungu afanyeje? Akiweke pembeni, useme sasa nakuona Bwana. Yes. Mungu anaweza kufanya hivyo pia. Sometimes hata watoto, mara nyingine unampenda mtoto au mume kuliko hata Mungu. Kuna watu wako namna hiyo. Nyinyi hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Yaani umwambie mambo ya Mungu hakuelewi, lakini ni mume wake tu. Na siku Mungu atataka wewe pia umuone Mungu. Kwa hiyo hiyo siku utasema kama Isaya alivyosema sura ya 6. Siku alipokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana amesimama katika kiti cha enzi. Kama yule alisema, na huyu mwingine lazima atasema. Wangapi wamewahi kuhisi hisia kama vile mtu aliyekuacha alikutumia, oh, alinitumia akafaulu alafu akanitupa? Wangapi wamewahi kusikia kesi kama hizo? Kuna watu wanasema, mimi nilivyokuwa na fulani alinitumia Bwana akafaulu mambo yake akanitupa. Kakutumia vipi sasa? Tuanzie hapo hapo. Tusiende hata mbali. Anakutumiaje? Wewe umekuwa mashine. Kama ni ugali mlikuwa mnakula wote mezani. Gari mlikuwa mnaingia wote, akiingia upande huu na wewe unaingia upande huu. Saa ya kushuka mnashuka wote. Sasa nani anamtumia mwenzake hapo? Sema tu imefika mahali mambo yamekuwa mabaya. Tunachotaka sisi ni kufuta kumbukumbu mbaya ili tuweze kuendelea mbele. Bas, tuendelee mbele. Kumbukumbu mbaya zinasababisha malipizi, kulipiza na vifungo vya nafsi. Unaweza ukitaka. Mimi nimetumwa na Mungu kukutoa hapo, kukuondoa hapo ulipokwama, hapo unapo replay, hapo unapocheza hiyo kumbukumbu miaka yote bila kwenda mbele. Mungu amenituma kukuondoa hapo. Nataka unyanyue mikono yako. Hebu nataka uchukue dakika moja urudie maneno haya nitakayosema ya kukutoa hapo. Kuanzia leo, kumbukumbu zote za zamani nafuta, nakataa, nafuta, nakataa, nafuta. Chochote kilichokuwa kinaninyemelea siku zote, kilichokuwa kinaniwinda kwa namna zote, kunidumaza, kila nikikikumbuka sipigi hatua, kila wazo hili likinijia sipigi hatua kwenda mbele. Nakataa, nafuta, nakataa, nafuta. Kuanzia sasa napiga hatua. Mimi ni mbarikiwa, mimi nimebarikiwa. Kuanzia tarehe ya leo naziona baraka zangu mbele, naiona barabara yangu ya mafanikio mbele, na nitapiga hatua, sitarudi nyuma. Nakataa kurudishwa nyuma na kila kumbukumbu mbaya na hata Iliyo nzuri. Sitaki kukaa kwenye maisha ya jana. Nataka kupiga hatua kuanzia hapa nilipo, naenda mbele. Natamka ya kwamba kwa yeyote ambaye uliachwa peke yako, ukaona maisha ya kuendesha familia ni magumu, kuanzia leo natamka mwanzo mpya katika maisha yako. Na kwa yeyote uliyefiwa labda na wazazi, na ukaona maisha ni magumu tangu wazazi wamefariki au mzazi amefariki, naanzisha upya maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Kuwe na nuru mbele yako, nuru iangaze, nuru ichanue mbele yako, uweze kuona maisha ya baraka mbele yako kuanzia leo. Imekuwa kwenu. Hallelujah. Hallelujah.